Yes, of course, bifu la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu bado linaendelea kwa ukubwa zaidi, na mashabiki wamekuwa wakijadili kwa pamoja kudiscuss nini ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Sasa jambo ambalo watu wengi wamelizungumza ni hali ya Zuchu kutokana na kutoonesha kusikitishwa wala kutoa malalamiko yoyote, na Zuchu mwenyewe amesema kwamba mpaka muda huu hajutii chochote kwa maamuzi ambayo ameyafanya. Watu walifikiria ya kwamba Zuchu ni hasira zilimpelekea kuzungumza vile, lakini end of the day wadau wakathibitisha ya kwamba Zuchu yuko serious sana. Ukifuatilia Juma Lokole na baadhi ya wambea huko kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye peji za udaku Instagram, wamekuwa wakilielezea swala hili na kusema kwamba maybe Zuchu bwana ana uhakika wa mwanaume mwingine ngangali, mwanaume boss kweli kweli, na kwa sababu Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye fedha anazo, ni tajiri na ni mwanaume ambaye of course ana umaarufu. So mpaka kuona Zuchu kufikiria kumwacha Diamond Platnumz, yani kuivunja ndoa yao, basi ujue ya kwamba amewaza mengi na kutafakari vitu vikubwa sana ambavyo of course vinaweza vikamtengenezea mazingira mengine ya kifedha. So mengi yanasemekana, hakuna uhakika wa moja kwa moja, na jambo ambalo Zuchu mwenyewe amelifunguka ni mara baada ya kuingia live Instagram kufunguka na kuongea vitu vingi sana ambavyo vimemfanya mashabiki wengi wabaki kwenye bumbuazi kutoelewa ni nini haswa Zuchu amekilenga kwa kipindi hiki ambacho yeye na Diamond Platnumz hawako sawa, na inafahamika Diamond bwana ni mume halali wa Zuchu, kama mume wake halali, so haitakiwi kuwa na masuala mazima ya maugomvi ambayo hayana maana, na Diamond amethibitisha kwamba yeye kwa Zuchu amefata lengo la kuwa na maisha, kuzaa watoto na maisha mengine yaweze kuendelea. So hayo ni machache kwa siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.